Za hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni, zipo tiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna القيوم الذي لا يسمى إلا بما سمى به نفسا ولا يقنى الواحد الذي هو الله بكل معنى العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى هنفاء الله غير مشركين به. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, katika maudhui yetu ya leo tuangalie safari ya ndoto ya kiza ambayo atayoota mtu ndani ya usingizi wake. Katika ndoto kuna ndoto za aina mbili, kuna bishara njema na bishara mbaya, na kuna ndoto za mashetani. Lakini tumtizame mtu ambaye atakuwa yupo kwenye kiza katika ndoto zake, yaani yeye kila siku ndoto zake ni za kuhuzunisha, ndoto zake mbaya kabisa. Mtu kama huyu afanye nini au apite njia gani ili mradi kuyanusuru maisha yake kwa yale ambayo anayopitia? Mara nyingi akilala usiku, jambo la kwanza yeye ni misukosuko. Mara jioni yuko pwani, mara jioni yuko baharini, mara jioni anafukuzwa na wanyama, mara jioni anaruka, mara jioni labda yupo na wachawi, mara jioni makaburini. Kwa hiyo huyu tutamwita ndo al-ahlami al-aswadi, ndoto za kiza, ambazo hichi ni kiza aidha kinaweza kikasababishwa na majini au kikasababishwa na wachawi ambao tayari wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya dalili ambazo atazoziona katika uhai wake katika maisha, basi kuna dalili ambazo anaweza akaziona ndani ya usingizi wake zinakuja, tunaita a'radhu naumi, dalili ambazo zinakuja ndani ya usingizi. Na kwa nini tumemwita mtu wa ndoto ya kiza? Kwa sababu atakapoota ndoto hizi, basi ajue anatiwa kiza katika maisha yake, kwamba asifanikiwe na chochote kile ambacho anataka kukifanya katika maisha, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni kutafuta. Wakati anaota ndoto hizi, basi ajue hicho ni kiza. Basi mtu kama huyu tunamwambia haraka kabisa, lazima atafute mpango maalum wa kuweza kujisaidia, aidha katika ibada zake kama anaweza kujisomea, au akatafuta dua kisomo maalum cha kuweza kumuondoshea mtihani, au akasema tumfanyie labda dua za aina mbalimbali sisi tunazozijua kwa kumuondosha katika mitihani ambayo nayo, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaita a'radhu naumi. Hebu ziangalie hizi dalili ambazo wewe unailala usiku, je, huna dalili hizi? Na ukiziota dalili hizi, basi ujue upo katika kiza cha ndoto. Dalili ya kwanza, al-afzaa wal-adrabi. Mtu anaweza kuota ndani ya ndoto amepata fadhaa kubwa, ameona kitu cha ajabu katika ndoto yake amelala, wal adrab, na kile kitu cha ajabu ikawa kinampiga yeye. Kwa mfano, akaona joka kubwa, akaona labda chui, akaona labda mnyama mkali, akaona labda kitu cha ajabu, lakini kile kitu cha ajabu ikawa kinampiga yeye, yani yeye ndo ambayo anapigwa na kile kitu cha ajabu. Wa haisu yafdhaa almarid, na mtu huyu anaweza akajiona ndani ya ndoto kwamba amepata ugonjwa. Yani kuna mtu anaota usiku amekuwa mgonjwa, ingawa labda ana ugonjwa kikawaida, ana ugonjwa lakini usiku amepata ugonjwa wa aina mbalimbali, akajiona labda amepata labda ugonjwa wa stroke, amepata labda ugonjwa wa kutetemeka, amepata ugonjwa wa kurukwa na akili, kajiona ndani ya ndoto. Sawa, yafzaa almarid, ugonjwa ambao ni mtihani. Wayatabau sari'an liaqli muathara bisha'ri bihi, na akajiona labda katika mwili wake Nywele zake zimeondoka, sha'rihi, yani nywele zimepungua. Yani namaanisha kwamba unaweza ukalala usiku nywele zako unazijua mwenyewe zilivyo, lakini ukaamka asubuhi nywele zako ukajiangalia kwenye kioo zimetolewa, zimepunguzwa. Na kusudia kupunguzwa kwa nywele, yani kuna mtu kalala nywele zake akakuta zimekatwa asubuhi, na akajiangalia kwenye kioo akakuta kweli nywele zimekatwa. Subhanallah. Wa ghaliban man daqana bilqalqi bilmanam, basi ajue wale waliokuja kukata zile nywele wale si binadamu wa kawaida, wale ni wachawi, wamechukua sehemu ya kitu katika mwili wake kuweza kumletea mitihani baadaye. Kwa hiyo huyu ni mtu wa ndoto za kiza, kwa sababu tayari anatiwa hicho kiza katika maisha yake. Lakini ndoto nyingine, ashuuru bi anna sarii almutaqallaa alayhi yataharaka biamal, mtu anaweza kuota ndani ya usiku taharaka bilamal, anafanya jambo ambalo bila kutarajia. Kwa mfano ukamkuta analima, yani kaota analima shamba la heka 5 na yeye yuko mjini, au yuko Marekani analima shamba la heka 10 na heka lile liko shamba ambayo yani kuna majumba matupu na yeye anaishi mjini kabisa. Yataharaka bitamailu, akajiona kwamba yupo katika labda kaburi, anachimba kaburi mwenyewe, anajifukia mwenyewe, sawa eh? Au yakunu yaskutu minhu, au yuko sehemu kimya, hakuna mtu yoyote, kakaa peke yake, yani msituni, kajikuta yuko msituni, yuko peke yake, hakuna watu, hakuna nyumba, hakuna sehemu yoyote, yuko peke yake. Sa walaqad hadathani yadhhabu ila sara'in biljinni yuqadu alayhi. Na mara nyingi sana kuna bwana mmoja amenihadisia kwamba ukiota uko peke yako katika sehemu za milima, sehemu za majabalini, labda sehemu za mbali umepotea, basi mara nyingi sana inakuwa ni dalili katika madalili za jini. Yani kuna jini anakuwa anakushughulikia katika masala yako ya maisha, katika mitihani mbalimbali. Adhahaqi au albakai walqalami au almashi athnaa an-naumi, au wakati mwingine mtu anaweza kuona anacheka katika usingizi au analia wakati wa kulala, yani usingizini anacheka au analia. Ru'yatul ahlami almufazzaa walqawabisi almur'aba, anaweza kuona ndoto za fadhaa zile ambazo zitamletea mashaka za aina mbalimbali. Kama yara nafsahu yasqutu min maqani ghali, au kuona usiku anatoka eneo alilolala anakwenda katika maeneo mengine. Kwa mfano yuko Marekani akajiona hafla yuko Uingereza, katoka Kenya akajiona hafla yuko Saudia, katoka Saudia akajiona hafla yuko Kenya, kaondoka Malindi kule kwa shangazi yangu Malindi kule na shangazi yangu Kenya kule, kaondoka Kenya pale Malindi kaja zake Mombasa, Likoni huko anajiona yuko Likoni, min maskutu min makani ghali, ameonekana Likoni. Au ametoka nani Kisauni ameonekana sehemu nyingine, sawa yuko pale pale Kenya, ni sehemu nyingine pale pale Kenya yupo, yaskutu min makani ghali, ameondoka maeneo mbalimbali. Au yahwi fi a'mali albihar, au anajiona yupo katika mawimbi ya bahari, yani usiku kalala anajiona yuko baharini, anataka kuzama, sawa, watu wanataka kumuokoa, au anapiga kelele, niokoeni, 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 yuko peke yake ndani ya usingizi. Basi ajue mtu huyu, hizi sio ndoto nzuri, ni dalili za ndoto za kiza, kuna ubaya ambao unakuja katika maisha yake. Au yajri waraun asadun, au anaweza kuona nyuma yake kuna simba, anafukuzwa na simba, sawa, wale wanyama wakali, sawa, chui, sawa, nyoka, simba, paka, wale tembo, anajiona anafukuzwa na wale wanyama wakali, sawa, au tattabau hayatun, au wale wanyama wanaotambaa. Kwa mfano analiona nge kubwa ndani ya ndoto yake, analiona jibwa kubwa ndani ya ndoto yake, anamuona nani yule buibui, anamkamata ndani ya usingizi wake. Au yajri khalfahu qalbun aswadi, au anaweza kuona ndani ya ndoto yake mbele yake kuna mbwa mweusi, yani kalala usiku, mbele hafla anaona mbwa mweusi ndani ya usingizi wake. Au tandhur ilaihi qittatun mukhfiya, au anaona paka anamtolea macho ndani ya ndoto yake, yani usiku kalala anaona paka kaja chumbani kwake anamtolea macho, anang'ara na yeye, yani anamtizama hivi, wanang'ara pamoja, yani paka. Halafu ule paka anataka kumparura, tunaita kuparura sisi kule kwetu Zanzibar tunaita kuparura, anataka, wengine wanasema anataka kumng'ata, anataka kumng'ata yule paka. Waqad yaudhu ila mundhilati llaili waqti sa'ir, na wakati mwingine sana huyu paka anakuja na kati ya usiku, kwa sababu ule usiku ni wakati wa uchawi, sawa eh? Lakini vile vile dalili nyingine ambayo inakuja katika mtu huyu ambaye Amelala usiku lakini ni mtu wa kufuatwa na wachawi. Walhufyatin, anasema tadhiki lhayatun, ni kule kung'atwa na wale wadudu ambao anaowaona. Kwa mfano, unaweza kulala usiku lakini ukahisi umeng'atwa labda na nyoka, lakini ule nyoka ukaamka asubuhi ukakuta kuna alama. Labda umeng'atwa na nge ukakuta asubuhi kuna alama. Zile ni alama ambazo zinakufunga katika maisha yako ya kawaida, huenda ukapata tabu katika mitihani ambayo inayokusibu. Na ukiangalia asubuhi mambo yako hayaendi kazini vizuri. Ukiamka asubuhi unakwenda kazini upati chochote, unakwenda kutafuta maisha upati chochote. Ukiangalia habari za kujisaidia wewe mwenyewe kimaisha unakwama kwa sababu ya mtihani ambayo ipo. Ru'yatul jinni sari'i fil manam. Lakini dalili nyingine anaweza kuona ndoto za majini. Yani umelala usiku unaota majini unawaona. Sasa unakwenda katika sehemu unakuta nyumba labda kuna jini kubwa, uko usingizini, labda unakwenda sehemu kaburini unakuta kuna majini yanakufukuza, labda aswara yale majini wakorofi yanakufunga, sawa, yanakutimua, yanakupiga yale majini mbali. Wa ru'yat ashba'in muhiffata fil manami, na zile ndoto ambazo zitakazofanya kwamba zinakuja ile kwamba ukilala zinakuja zinakutisha, unashtuka usingizini, ukifumbua macho unasema labda usome au tulie, ukifumba jicho tu zinakuja tena. Mukhaffatun ashbaa mukhifatu fil manami, yani zinaunganika, lazima zikutese zile ndoto na upate mshtuko mkubwa katika ule usingizi wako. Wa ru'yatul hayawani murabbita fil manami, na zile ndoto za wanyama kama alivyosema kuona wanyama wa aina mbalimbali, kalqitatu kama alivyosema paka, walqalbu sawa na mbwa, walqalbu sauda mbwa mweusi sawa, walhayatu na tusema hao wanyama wa chini chini, wale nyoka sawa, wal aswadi wa ghairihima, na vitu vyeusi. Ru'yatul qanais, unaweza kuota labda au sulbana fil manami, labda upo unataka labda uingie katika ibada. Kwa mfano labda kwa Waislamu labda anataka aingie msikitini, anaona, lakini nafsi yake inamwambia usiingie huko, hakuna mpango wote. Lakini mtu mwingine anaota yupo anataka aingie kanisani, anaambiwa ndani ya ndoto usiingie kanisani bwana, hakuna lolote. Yani kuna ndoto zile za labda kwa ibada ya imani yake anataka kuzifanya, lakini kuna jambo linamzuia ndani ya usingizi kwamba usiingie. Waqad yadullu dhalika dini aljinni sari'a, basi ajue katika hizo dalili kuna dalili ya wale wana dini tofauti. Kwa hiyo katika kila dini amemjia kwa dini ile tofauti, ili mradi aweze kumpotosha kwa kadri anavyojua yeye mwenyewe kwa imani yake ile. Inda jamaa a'radhun, lakini katika dalili hizi kuna dalili kubwa, yajibu an yakuna almakan ala dhaharimat alazmi, basi lazima aangalie ile ndoto yake inapokuja usiku imekuja baada ya kuja ile ndoto ikafikia wapi, kwa sababu lazima mtu ajue ile ndoto ambayo ameziota zile za ubaya kama alivyosema, za uadui sawa, za kuuliwa, za simba sawa, za kukaa katika bahari, zina maana gani? Sawa, inama samau halman yasamaa ruya, hizi sio ndoto nzuri ambazo zitaweza kumsaidia katika maisha yake, bali kumharibia katika maisha yake. Ila alhulumi minashaitani, zinatokana na vituko vya mashetani. Fama nakatha fi qatadihi, basi zinapokuja katika mwili wake, fa huwa shaitani, huyo ni shaitani. Fa huwa min airi lhaqi, antaka amtoe katika haki, amuingize katika ufukara, amuingize katika shida. Wa maana al-iqdi, na maana yake ndoto hizi ni al-iqdi, ni vifungo ambavyo atakavyovipata mja huyu. Yani mtu ambaye anaota ndoto hizi atapata vifungo vya aina mbalimbali. Walintiswali almuabbir, lazima arudi kwa mfasiri. Baina shaaiyati walhikmati ala hadha alwa'di, tuangalie mfasiri yule atamwambia hii abiri yako ina maana gani, na kila atakachokiota ndani ya usingizi kile kibaya, basi lazima kinakuwa kinafasiri maalum, ibtal, kinafasiri maalum, kinafasiri maalum ya hasanaha. Lazima nitakichukua mimi. Kama umeota labda leo umeota nyoka, kesho umeota mbuzi, kesho umeota makaburi, kesho umeota unazaa, kesho umeota unafukuzwa, ni ndoto min alawabisi yaqra'u alayhi bila darabi. Hizi ni ndoto alladhi daina bil daraim, ni ndoto ambazo si nzuri kwako na zitakuletea madhara. Adallat ala nasi, huenda zikawa zinaletwa na watu. Idh minha khalluquhu fakulli nashruhu minha, wanazileta kwako hawa watu kukumiminia. Liriyalatin wa sharafu, kuondoa kile cheo chako, kuondoa kazi yako, kuondoa elimu yako, kuondoa maisha yako katika aina mbalimbali. Yadullu ala man kana ti'ai dhakar. Kwa hiyo utakuwa unazikumbuka hizi ndoto au huzikumbuki. Wakati mwingine zitakuwa zinakuja kwa kumbukumbu Au wakati mwingine si kwa kumbukumbu, utakuwa unaona tu asubuhi, mara una damu, mara unaona damu, mara unaona alama katika njia mbalimbali. Wa inna hadha yahfadha an-nasa fawqa dhalika min amaraini, basi lazima ujue kwamba kutafuta amri mbili. Amri ya kwanza utafute amri ya kheri, na amri ya pili utafute amri ya shari. Rakaa shakwa wa rafatha alqadhbi li arbabi al-umuri, usiweze kuziacha ndoto hizi kwa sababu zitakusababishia maisha yako kuwa yana mtihani. Na mara nyingi sana mtu mwenye kuota ndoto hizi ambazo za kiza huenda akawa na maisha ya mtihani katika masuala ya ndoa, masuala ya talaka, masuala ya kazi, masuala ya kipato, masuala ya nuksi, masuala ya pesa, masuala ya kupata mali, masuala ya kupata utajiri. Atakuwa na mitihani bila tabin min dhiqin wala azmata aliman nafi'a. Na hata kama kasoma labda ana elimu, ana PhD, ana master, ana degree, kwa ndoto hizi hawezi kutoboa. Tuelewane vizuri. Kwa ndoto hizi za majini, za uchawi, za kulishwa, za kufukuzwa, za baharini, za kuona wadudu, hawezi kutoboa katika maisha. Inkana sahib ru'ya ma'muman, ikiwa huyu ni mtu wa ru'ya ma'muman, nala alfarhu, atapata faraha. Wajalla fi qissati Maryam, pale kisa cha Nabii Maryam, wa huzi ilaika bizi nakhlat, paka Nabii Maryam pale akaambiwa tingisa mtende wako. Ina maana kwamba huyu lazima mpaka atafute njia, imekusudiwa hapa, lazima atafute njia ili mradi kwamba arudi katika njia ya kawaida. Waqila, na inasemwa mtu kama huyu anasema innal fawaqima min arratbi rizqi libaqai lahu lianna tafsada sariha, kwamba mtu huyu anafisidiwa riziki yake. Mwenye kuota ndoto hizi mbaya anafisidiwa riziki yake. Waliyasabi riziki kathiratin baqi, inabakia riziki ndogo ambayo anapewa na wale washirikina na majini ibakie. Mtu mwenye kuota anafukuza na nyoka, hebu niambie riziki utaipata wapi? Mtu mwenye kuota makaburi, riziki unaipata wapi? Kwa hiyo riziki yake inabakia ndogo. Wa man raa kaannahu yanqatta min shajari mawdi'an min thamar, basi mtu kama huyu atakuwa ni mtu ambaye kama aliyefungwa katika njia ambazo hawezi kujifungua. Kuna njia ambazo hawezi kujifungua. Maraahu alqittatu, pale anapomuona labda huyo paka na wanyama wa aina mbalimbali. Wa imma nashru thamaru faya adhimi alqima'u nafru ghanima, lakini wakati mwingine mtu kama huyu anaweza akaota yupo katika watu, kundi la watu wengi sana, watu wale sawa hawaelewi, na yeye yupo katikati, lakini wale watu wote wanamzunguka. Yasmaa sautahu, wanasikia sauti zao. Wa mamluki alaswadi, wale watu wamevaa nguo nyeusi. Unaota wewe umezungukwa na watu lakini wamevaa nguo nyeusi, wanakwanga, kwa maana uko katikati wewe, halafu nakukwangia. Anasema darahim la yabqa anhu yanjini ilayhi samar, huyu kuna majini na wachawi. Ina maana hapo ile kukuzunguka kwao tu tayari washakufunga. Kama kusafiri usafiri tena, kama mtihani unapata tena, kama kazi upati tena. Faqala liannaka qada'tu alayhi mraimun, basi lazima hapo ipatikane hiyo mraim. Sitakuwa na kuelezea zaidi katika mada hii kwa sababu hii mada ni ndefu sana na wakati umetuacha mkono, lakini nimekueleza ili mradi kwamba ujue jinsi gani mtu anapopata na madhara haya au mitihani hii ya ndoto kama hizi, ndoto mbaya za kiza, ajitatue kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye unaota ndoto hizi, basi lazima upate ile atani. Hasa mimi nakwenda zaidi kwamba kuna sura ambazo labda mtu anaweza akaota ndoto hizi akaweza kuzisoma kwa mujibu wa wataalamu wa mambo haya ambao wakaandika vitabu hivi kwamba labda mtu anaweza kujisaidia katika namna mbalimbali akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile muda utakuwa wa nini, tutachukua angalau sura mbili tatu, ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika lile ambalo unalo kumuomba, kwa sababu hii ni sihar au huu ni uchawi, na uchawi unapokuja basi unakuja katika mambo mbalimbali. Sasa nitakuonesha kuna vitu vitano ambavyo vitu hivi vitano lazima mtu kama huyu avijue ambaye anaota ndoto za kiza. Kuna labanul aswadi safratan ba'idi, kuna labanul shurbi albaa asrun wa huli, kuna in raa yashrabu labana thalaba wa yar'a fi maridhi in kana fi dha'bin anhu kama min dhaikin dha'ifi, wa labanul hawamis. Yani kuna vinywaji hivi vitano ambavyo kama utalishwa wewe ndani ya usingizi, basi ujue ni mmoja katika watu waliofungwa vifungo hivi vya kiza. Kwa hiyo kuna sura. Kwa hiyo hivi vinywaji lazima uvijue. Anasema labanul aswadi, sawa eh? Maziwa ya al-asad, maziwa ya nani? Ya chui, ya simba, maziwa ya simba. Yani mtu anaota usiku ananyeshwa maziwa ya simba. Maziwa ya simba atakusababisha wewe upate mtihani mkubwa sana. Maziwa ya simba ukiwa unaonyeshwa.
Walabanu lbaghidhu shurbu albaniha ushrun wa hauli, lakini kuna maziwa ya albaghidh, ukinyesha ndani ya usingizi wako unapata mtihani. Kuna maziwa ya nyoka, yani utashangaa usiku mtu kalala, nyoka tena anatoa maziwa, ni sumu yake ile, unakunywa ndani ya usingizi wako. Yara min maradhi, basi utapata maradhi makali sana, maziwa ya nyoka. Sawa. Wa dhahabin anhu ammin dhalika dhiqi laban jawamisi. Kuna jawamisi, kuna vidude fulani hivi ambavyo wachawi wanatengeneza vinaitwa faijal na hanjal, wanavitwanga, wanachanganya changanya, unakuwa kama unga. Sasa unaweza kulala usiku ukuta unakula ule unga, subhanallah. Sasa ule unga unaokula kumbe ndo tayari pale vile vitu vinaingia ndani ya mwili wako kuleta kiza katika mwili. Utasikia mtu, mimi mwili wangu umefungwa, una nuksi, haujafunguliwa shekhe, kila ninavyofanya halendi. Kumbe kuna maziwa haya aina tano mpaka sita umeweza kula katika njia za uchawi. Kwa hiyo kuna sura mfano Suratu Al-Imran, Suratu Al-Baqara, sawa, Suratu Al-Hashr, Yasin, Suratu Yasin, Suratu Fussilat, Tabaraka alladhi, Suratu Al-Mulk, Suratu Ar-Rahman. Hizi sura unaweza kuzisoma katika njia ambayo nitakuelekeza unaponifuata katika njia ya WhatsApp. Lakini wale watu ambao watakuwa labda wanahisi haya yote wanayo na wana matatizo haya, wanahitaji kufanyiwa dua hizi, basi inshallah, pengine huna muda, labda pengine huzijui hizi, hujui kujitatua vipi, na ushakula vitu vya aina mbalimbali, ushafanyiwa uchawi mbalimbali, kwa inshallah utanifuata kwa namba yangu ya WhatsApp. Napatikana Tanzania, Magogo Matatu. Wewe ambao unaishi katika nchi mbalimbali, basi inshallah utakuja katika namba yangu ya WhatsApp. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiba za hasadi